TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, mashallah, hapa sasa unaona unashuhudia sanduku letu linapasuliwa kidogo hapa. Aiwa, hapo kabisa unaona hiyo ndio kazi. Labda unashuhudia. Mashallah, mashallah.
Inua kwa juu. Fanya kama unainua kwa juu. Hapo
Naam, shuhudia, mashallah, alhamdulillah. Tutakachojiri hapa.
iwekwa vizuri. Leta kale kando kangine.
Allahu akbar.
Kamera weka huko.
Bila shaka hamna hela. Hela zimo shekhe bwana.
Leta hiyo.
Hata ni 100 ni hela bwana.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa salama.
Mambo vipi? Nikanana yaliyo Ibrahim.
Walimu Waislamu wanatoa.
Ni ukweli kabisa Waislamu Kanyosha, Allah alipeni khairi.
Waislamu wanatoa.
Hili ni jambo la kuwapa kabisa pongezi kubwa.
Alhamdulillah.
Wanatoa
Lakini sanduku hakuwa aliifunga vizuri.
Alhamdulillah.
Hapo shena ifunge zaidi.
inshallah.
Iko subiri, subiri.
Asude zaidi. Kwa sababu wala
Hapana, hakuna hiyo shaka. Subiri na kamata kule na katikati na kuna nini kule nini.
Nasema hii ya juu.
Sasa mnanidhulumu sana. Sijui ndio kameramani hao. Simu za nyondo ndogo. Bila shaka hapa ndipo msafara wa kuja kuhesabu hela ambazo zimechangwa takriban miezi takriban miwili aidha mmoja unusu hivi. Naam, alhamdulillah. Hizo ndizo hela unashuhudia.
Sukuma kule, sukuma kule alafu mje muhisabie.
Bila shaka
Toa hizo.
alhamdulillah. Hizi ni juhudi za Waislamu wa Kanyosha.
Ingia, ingia, ingia tuhesabu.
Hizo ni hela hizo.
Ingia tuhesabu. Hapo acha hizo hapo njoo usabie huko. Hesabu
Nipe mwenye kwanza 5,000 nipe.
Wewe chukua elfu elfu.
Hebu shuhudia bila kusahau kusubscribe na kucomment na kushare ili ujipate katika watu wa mwanzo kabisa wa kufuata vipindi vya Rais TV Nurul Islam. Alhamdulillah, hizo ni pesa ambazo Waislamu wa Kanyosha, Allah walipe kheri, wamejitahidi sana kutoa sadaka. Allah walipeni kheri ya Rabbi. Palipotoka Allah azidishe zaidi, na hiyo sababu ya kuendeleza hadi tupate kulipa deni ambazo tunadaiwa. Tunafahamu kwamba deni linamgusa kila Muislamu. Kwa hivyo inshallah inabidi kufuatilia mnachokitoa, alafu tena muongeze juhudi inshallah zaidi. Naam.
Alhamdulillah. Nia ipo.
Fasi kwenye pako kheri shari lazima iwe.
Nia ipo.
Hiyo ni kitu lazima mtambue.
5 5 hakuna. 5 5 5 5.
Zitapatikana tu
Hamna. 5 kwa wapi? Ah, nipe.
2000 2000 huko.
5 nipe. 2,000.
Allahu Akbar. Naam, mzee wangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, labda katika juhudi ambazo tumeshuhudia hapa unaweza kusema kipi? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Leo imewadia siku ya kufungua lile sanduku la msikiti wa barabara ya 8 Kanyosha. Tukiangalia muda ambao lile sanduku limewekwa hapa, sio muda mrefu, ni kiasi cha muda kama mwezi mmoja na siku zenye kuzidi kabla ya laidi kidogo. Lakini ukiangalia nia na juhudi za Waislamu kadiri na uwezo wao, unaona kweli watu wanachangia, unaona kweli nia ipo na watu wanachangia. Mimi mwenyewe nilikuwa nikitoa matangazo, lakini sikuwa naona mtu anaelekea pale, lakini kumbe kwa ile nia ya siri, mimi mpaka nilikuwa na wasiwasi sasa, mbona mimi sijapambanisha naone mtu anadumbukiza? Lakini kumbe kila mtu anakuja kwa siri, baada ya sala anadumbukiza.
Sasa hivi wamefungua pale, mimi nachungulia ndani nashtuka, mbona noti zimo nyingi na muda ni mchache? Alhamdulillah. Acha waikusanye kusanye, wanyooshe nyooshe, tuone hii hisabu sio ndogo ukiangalia hali ya uchumi wa watu, lakini tunatizama kwenye nia. Nia ipo alhamdulillah, nia ipo alhamdulillah. Abu, tafuta kalamu na bike, fungo moja moja unaandika, alafu tatotalize na kalamu. Tafuta karatasi na kalamu, fungo, alafu unakuwa mnahesabia, mnatotalize. Nia iko alhamdulillah, sio ndogo hizi pesa, kwa muda ni mchache, mwezi mmoja na siku kidogo. Silaidi ilikuwa hapa juzi juzi tu kama siku 10 na ngapi, siku 20 leo. Lakini alhamdulillah, kama tutaendelea hivi, kumbe ule aliotuamini tutamuonyesha kweli kama Waislamu ni watu wametakasika na wakiwa wana uaminifu fulani kwamba ili jambo litakwenda kwenye njia ya halali, wana nia nzuri na wanatoa. Hiyo tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Tunaona kwamba mambo sio mabaya, mambo yana picha nzuri, ila tu watu wafanye kuwa wanazungumza na kutoa vile vikwazo kidogo kidogo. Fasi penye ibada nzuri, Ibilisi anakuwa anatafuta kuingiza mguu au mkono ndani yake, lakini tunamuomba dua Mwenyezi Mungu atuendeleshe juhudi zetu hizi mpaka tufike mwisho, tuwalipe wale waliotuamini kabla ya ule muda waliotupa miezi 12. Alhamdulillah rabbil alamin. Haya, tafuta ile kalamu, tafuta ile kaye.
Bila shaka huyu ni mzee wetu, mzee Kwesto. Hayo alhamdulillah, tumemsikia mengi sana, katoa pongezi kubwa sana kwa Waislamu wote hapa wanapatikana hapa Kanyosha katika nia zao na changa 1 2 3, alhamdulillah, mpaka tunataka tuone kama ni kiwango gani ambacho kimefikishwa. Alhamdulillah, fuatilia sana RAIS TV, bila kusahau pia subscribe na comment na ushare na like, ili ujikute katika yule mtu wa kwanza kufuatilia vipindi tofauti vya RAIS TV Nurul Islam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia tena shuhudia sanduku linafungwa tena mashallah, alhamdulillah, baada ya kushuhudia ilivyofunguliwa leo, tarehe zetu ambazo mashallah za Uislamu tarehe 22 muwafaka na tarehe 12. Naam, kwa hivyo alhamdulillah, yani katika mwezi wa Shaabani, yani ndio juzi tulishuhudia lina anza na alhamdulillah mpaka mwezi wa Ramadhani hadi leo mwezi wa Shawwali, wallahi juhudi kubwa sana. Kwa hivyo tunaombea dua Waislamu wote wa Kanyosha, Allah walipe khairi. Juhudi ni kubwa sana, sadaka kwa kweli ni kiwango ambacho Allah amekujalia kutoa ni nia. Sanduku pia linafungwa mara ya pili, alhamdulillah, bado mnakaribishwa kuja kuweka ili siku ya kiyama mjikute mnalfaizin. Naam. Bila shaka hapa ndipo wanahesabu hela na ushuhudie kabisa.
Subhanallah, 671,400.
Hiyo hiyo sawa.
Yani bwana.
671,000 na franga 400, 671,000 na franga 400. Ndio riziki imepatikana kwa huyu muda mchache kabla haujafikisha miezi miwili, ni mwezi mmoja kama ni siku kidogo. Basi inabidi zikusanywe kule, tumeelekezwa kama tamkabidhi kiongozi wa kina mama apokee hii hisabu, alafu atizame ataongeza ngapi ili kulipa lile fungu la kwanza la yule ambaye alitoa ile R moja, kwa maana ya kumwenezea milioni zake 9. Kwanza ilikuwa ni milioni 10, lakini alisamee milioni nzima. Sasa kwa hiyo itafutwe ili akamilishiwe milioni 9. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hesabu ya leo ndio hii. Ile sanduku tunaendelea tunaifunga tena na juhudi ziendelee inshallah. Fundi Sudiri ko pale. Amisha Sudiri. Basi alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bila shaka ndugu mtazamaji wa RAIS TV, umetazama mwenyewe kabisa, umeshuhudia. Alhamdulillah, hapa ndipo mwisho tunasema subscribe na like na share na comment, ujikute katika watu mwanzo ambao wanafuatilia vitu vya khairi ambavyo vinatoka katika RAIS TV. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.